Matatizo ya kiuchaguzi ya kwetu ni ya katiba, kama ambavyo nimedokeza. Ukisha kuwa na tatizo ambalo tatizo liko kwenye katiba, ukipeleka mswada wa sheria, huo mswada ukawa haujagusa katiba, hata upokee maoni namna gani yenye kugusa katiba, kamati ya bunge haiwezi kupeleka marekebisho. Umezungumzia kuhusu amendments, haiwezi kupeleka marekebisho, iwe kamati ya bunge, iwe wabunge binafsi, iwe serikali yenyewe, haiwezi kupeleka schedule ya amendment kwenye mswada ambao umegusa katiba na haujazingatia matakwa ya katiba na haujaregesha kikatiba. Kwa atakachosema bungeni ni nini? Tumesikia maoni mengi sana ya wadau, lakini kwa kuwa maoni hayo ya wadau yanagusa katiba, kamati imeshindwa kuyashughulikia, inapendekeza mambo haya yashughulikiwe kwenye mchakato wa katiba au kwenye marekebisho ya katiba. Wakati hayo yakisubiriwa, kamati inapendekeza serikali ipitishe mswada huu. Kwa hii ni triki. Ni triki ya kufanya kwamba katiba isiguswe kabisa, wapitishe sheria wanavyotaka bila kurekebisha katiba kwenye maeneo ya uchaguzi, alafu waseme masuala ya katiba yanakuja baadaye. Msikubali wanahabari, msikubali wa Tanzania, msikubali wadau mkaingia kwenye hiyo triki, kwenye huo mtego, kwenye hiyo trap, kwenye hiyo deception, huo ulaghai. Jambo linalogusa katiba, na hii nimesema kwenye makongamano mengi mengi, mara kwanza watu walikuwa wanielewi. Mwanzoni kabisa mijadala nilikuwa nawaambia hiki kitu itakwenda kuangukia hapa. Jambo linalogusa katiba lazima kwanza ama ufanye katiba mpya, hiyo ni option 1, au urekebishe katiba. Ukisharekebisha katiba, ile misingi ya kikatiba ukaingiza, mgombea binafsi ukaweka pale, si matokeo ya rais kupingwa mahakamani ukaweka pale, muundo wa tume huru ya uchaguzi ukaweka pale, maamuzi ya tume kuu ya kuweza kuhojiwa mahakamani ukaweka pale, jambo ambalo wanawake walikuwa wanalipigania wagombea sio wao wawili wawili, mwanamke na mwanaume kwenye jimbo hili wachaguliwe moja kwa moja kutoka jimboni na kuwe na uwiano, uliweke kwanza pale kwenye katiba. Alafu katiba ikisharekebishwa sasa, rais akasaini mswada wa marekebisho ya katiba, ndio sasa unapeleka sheria ili ziendane na katiba. Ukitumia ruti ya haraka unaweza vile vile ukapeleka mswada wa marekebisho ya katiba, na hii ndio jambo ambalo tunalisema kwamba wapeleke bungeni mswada wa marekebisho ya katiba kwenye bunge la mwezi naweza 30 Januari. Wakiupitisha huo mswada, wanaweza hata bila kusubiri rais kusaini, kwa sababu bado unakuwa kwenye hatua ya mswada, wakapeleka bungeni kwenye mkutano huo wa bunge tena sheria za marekebisho ya sheria zinazoendana na hayo marekebisho ya katiba yaliyopita, afu ndio rais akapelekewa kwenda kusaini nyaraka zote. Inawezekana kabisa kwenye mkutano mmoja wa bunge yakafanyika haya kama ambavyo yalifanyika kihistoria wakati wa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba serikali inawalaghai wa Tanzania ili Watanzania waamini kwamba wanaweza kwenda mbele ya kamati wakatoa maoni, tunataka mgombea binafsi, tunataka matokeo ya rais kupingwa mahakamani, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka yote afu yakazingatiwa. Haiwezekani, sababu hayo yanagusa katiba. Sababu ya kutupuza kwa mtazamo wangu mimi kama mtendaji mkuu ni kwamba wanakwepa kujibu, kwa sababu akijibu majibu yao hayataeleweka na Chadema wala hayataeleweka na Watanzania. Ndio maana wameacha kuijibu hii barua ya Chadema kuanzia mwezi Julai. Sasa kwa sababu hawajaijibu kuanzia mwezi Julai, mwatafute wawajibu nyinyi wanahabari. Mwaulize Chadema wanasema mmeipuuza barua yao kutoka mwezi 19 mwezi Julai, hamjaijibu. Jibuni, watoe jibu lao kwenu. Na mimi ambacho nawashauri katika hatua hii ni watoe jibu kwenu, na nyinyi mwatafute watoe majibu accordingly.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.